TAKUKURU yuko wapi kwani hapa? Umeambatana na TAKUKURU hapa? Sasa TAKUKURU nakuja hapo na waacha TAKUKURU kwa wilaya. Kabla ya saa 10 leo TAKUKURU imeshawakamata hao na kuanza kuwahoji. Kabla ya leo saa 10 iwe imekwisha wakamata na iwe ianze kuwahoji. Kwa nini Rais Samia anasema saidieni watu kwa shilingi 15,000, alafu tapeli mmoja anaingia kuisumbua serikali anasema hapa itafanyika kitu hicho. Kwa jambo la kwanza hilo TAKUKURU, na nipata ripoti kesho saa 2 kwamba watu hawa sasa wako nguvuni kwa ajili ya kuendelea kuhojiwa. Jambo jingine, ndugu zangu wafanyabiashara, tunapozungumzia utaratibu, sio kwamba Rais Samia ni mpumbavu sana mpaka aseme kibanda hiki kiwe 15,000 au shilingi 10,000. Sio kwamba sisi tutashindwa kukusanya pesa hapa, na wala sio kwamba nitashindwa hapa kusema sasa kibanda hicho kuanzia leo shilingi 200,000. Mzee Meya Songoro, sio kwamba nitashindwa, lakini tunaangalia maagizo ya Rais katika kuwasaidia wafanyabiashara wa chini. Sasa kama kuna mtu pia anachukua hiyo advantage, hiyo faida kwamba yeye yupo tayari kufanya vitu gani kwenye masoko haya, hatuwezi kukubaliana na kwenda kwenye utaratibu huo. Wafanyabiashara hoye. Lakini jambo jingine katika hili, mkiruhusu hawa madalali wavamie soko hili, tutaharibu hili soko. Kwa wafanyabiashara, tumieni akili zaidi, msitumie ujinga. Mmepewa akili na Mungu, na ndio maana Mungu akasema nimekuumba kwa mfano wangu. Sijui mnaelewa mpaka hapo eh? Nimekuumba kwa mfano. Ni kama hii point ambayo amemalizia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusiana sijui na mikopo, sijui umiza, sijui vitu gani. Anayejipeleka kwenye kuumia ni wewe mwenyewe. Baadaye mnakwenda huko mnaanza kulalamika, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, huyu riba yake imekuwa kubwa. Kafe huko huko wewe mwenyewe. Kwa nini anasema haya? Kuna benki hapa zimekuja, si ndio? Si kuna benki mnazifahamu? Hawa ambao hawana utaratibu, mkuu wa wilaya, kamateni. Mnasubiri kitu gani? Mtu anajiita hapa, shida yetu na sisi viongozi, wakati fulani unaweza ukatuma mtu, kamata huyu, akikuonyesha hela unakosa maneno ya kumkamata. Uongo kweli? Rushwa ikitawala, rushwa ikitawala, hakuwezi kuwa na uongozi. Hata hapa hawa wanaouzauza vibanda, hawa wanaopandisha, ukikaa vizuri kwa wauliza, wanaweza kukuambia mkuu wa mkoa pale ofisini kwako watu wanapata mgao, mkuu wa wilaya pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mkurugenzi pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mwenyekiti wa kitongoji, sio mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa wanapata mgao. Mwisho wa siku kila mtu anapata mgao, mnyororo wa mgao, mgao, mgao. Ukitaka kupatindua unapata tabu kwa sababu ya mnyororo wa mgao. Tindueni tu, leteni mgao kwangu ili muyaone vizuri. Na migao yenyewe ni migao ya kujiaibisha. Rais anaonyesha utaratibu huu, lakini mtu mjinga mmoja tu anakuja analeta utaratibu mwingine. Kwa mfano, ndugu zangu, sikilizeni waeleze hiki. Mkuu wa wilaya hapa ameeleza kwamba mikopo rais amesitisha. Sikilizeni, hebu jiulizeni, rais ni chizi? Kwa nini amesitisha mikopo? Kwa nini amesema hebu ngoja kwanza mikopo hii tulie kwanza? Kwa nini Rais Samia akafanya hivyo? Sikilizeni niwaambie, miezi kama mitatu kabla mikopo hiyo kusitishwa, halmashauri ya wilaya mojawapo hapa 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 mjini, tena mtu kiongozi kabisa wa ngazi za kisiasa, aliunda vikundi hivi vya watu, akawatuma akakope milioni karibu 250. Lengo ni kwamba yeye nyumba yake alikuwa amekopa benki, nyumba ikawa inataka kuuzwa. Kwa vile vikundi vikachukua mkopo, alafu vimpe yeye, alafu vile vikundi vikose hela, alafu yeye kwa kuwa anajua namna gani atafanya, alipanga kwamba ule mkopo hawezi kurudisha kabisa. Kwa hiyo hii mikopo ambayo wanahitaji, hata mkuu wa wilaya anahitaji hapa, Kwa asilimia 60 imefaidisha majitu machache kuliko vikundi vikubwa vya watu. Vikundi vinaonekana vimeenda kukopa, kweli vimeenda kukopa, lakini aliyekopa ni mtu mmoja. Na ndio maana ile mikopo ulizeni, hata Mheshimiwa Rais ametuuliza, hebu nielezeni katika bilioni kwa mfano 100 ngapi zimesharudishwa? Pesa zilizorudi ni duchu kuliko pesa zilizokopeshwa, kwa sababu waliokopa walikuwa na akili ya utapeli, ya wizi. Huyu mama kawaida na baba kawaida hawezi kuidhulumu serikali. Anayedhulumu serikali ni huyu kiongozi ambaye amekaa huku kwetu, amekaa huko kwenu, na mwingine na mwingine. Ndio maana rais akasema bado sijaona kama wananchi wangu wananufaika na hii mikopo. Si mnanielewa vizuri ndugu zangu? Rais Samia oye! Ndio maana mnakuta watu wanaanza leo kumtukana Rais Samia. Kwa nini umefunga mikopo? Maisha yamekuwa magumu. Ni sisi hapa viongozi tuliopewa dhamana ndio tumekuwa wezi. Si kama mnanielewa hapa. Sasa rais atabadilisha viongozi wangapi? Atabadilisha viongozi wangapi? Leo matusi yanaelekea kwa rais moja kwa moja, kwamba rais, serikali yako matabia haya ya wizi, matabia ya rushwa, nani anayekula rushwa? Rais Samia anaweza kuja kula rushwa hapa hapa Makumbusho? Nani anayekula rushwa hapa? Kama mimi kiongozi niliyeteuliwa nitashindwa kumuonya mla rushwa huyu, je, nitakuwa namtendea haki Rais Samia? Kwa hiyo wakati fulani viongozi wetu tunaruhusu watukanwe kwa sababu ya matendo yetu. Si kama mnanipata mpaka hapa jamani? Na ndio maana mkimuuliza rais vitu vingine anavishangaa kwamba haya ni madubasha gani? Ni viongozi ndio wateua, viongozi tuliowaajiri, au nani anafanya haya? Hakuna utaratibu. Sasa kwa mfano NMB wamekuja hapa wameleta fomu. Jamani, jazeni hizi fomu sio za mikopo. Jamaa wanaanza kuchangisha, leta 5,000 5,000, leta 10,000 10,000. Halafu mpaka leo wapo tu wanatembea tembea, wapo tu. Na OCD au RPC mpo hapa hapa na watu wapo tu wanatembea tu. Hivi kesho akisema tumenunuliwa kuanzia mimi mkuu wa mkoa mpaka wewe mheshimiwa DC, tutakataa kwamba pesa hizi tuliwatuma sisi waje kusanya, tutakataa? Ndio maana wakati fulani hata majeshi yetu ya polisi yanatukanwa kwa sababu wakati fulani ya kuchelewa kuchukua hatua. Sasa hizi hela zirudi kwa watu wao haraka sana, mpaka kesho saa 2 hizo zimeshaondoka, zimerudi. Mkurugenzi, hizi hela zirudishwe huko kwa watu. Na hao watu vile vile watu wa TAKUKURU, OCD yupo, kamata. Je, NMB waliwaambia mkakusanye hela au mkagawe fomu? Sikizeni nyinyi ndugu zangu. Hata huko kwenye uchaguzi ambao unataka kufanyika huu, kwanza niweke masharti. Waliokuwa viongozi kwa mara ya kwanza wale wote ni marufuku kugombea. Ni marufuku. Kwa nini nasema ni marufuku? Kama mlikuwa mnafanya kazi nzuri, tunawapokea mzigo sasa kwamba na wengine wafanye. Ili hebu tuone vizuri. Na huu uchaguzi mkuu wa wilaya na uongozi wote huu wa manispaa Kinondoni, chini pia mstahiki meya, na wapongezeni sana pia. Kwa sababu mtakaribisha mamluki. Hili soko sikilizeni, mmekuja hapa leo nyinyi. Lakini kesho watu watawaonea wivu, watawafuata watu kutoka Tegeta, watakuja hapa. Wewe utaondoka. Na hii pia nyinyi wenzangu wadogo wadogo ambao tunaitana machinga, tumekuwa pia na hiyo kitu. Unapewa eneo hili, unauza, unaondoka kwenda sehemu nyingine kusumbua watu. Kutojitambua. Wapo watu, sikilizeni ndugu zangu nyinyi wana Makumbusho. Wapo watu leo wanatamani Dar es Salaam hii ichafuke, isiwe na amani hata kidogo. Wapo watu, sikilizeni niwaambie, Dar es Salaam hii mkiichafua hii, hakuna mkoa mtakimbilia na mtafanya biashara. Mkipachafua hapa, hakuna mkoa wowote mtakwenda na mtafanya biashara, hakuna.